Najisikia nguvu. Alivyokuja huku mbele kuombewa, alivyoombewa akasema maumivu ya tumbo yanyamaze kimya kuanzia sasa uwe mzima. Nilishangaa sana. Mwanangu alikuwa anaugulia sana maumivu ya tumbo. Kila anapojisikia vibaya, mama tumbo linaniuma, mama tumbo linaniuma. Nikasema mbona sijaongea na mtumishi? Mbona kamuombea akasema mwanangu tumbo linamuuma. Bwana Yesu asifiwe. Oh, sikiliza niwaambie watumishi wa Mungu. Usione semina ni ya kawaida, lakini kuna kitu kikubwa sana ndani ya semina hii.
Amen. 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 Sasa amepona kabisa.
Mzima kabisa kabisa, na ana amani na ana furaha.
Mshangilie Bwana Yesu tena kwa makofi. Mshangilie Bwana. Ninaona mtu, naona mtu kidogo. Ninaona mtu ambaye amefiwa na mtoto.
Nimefiwa na mtoto, nafikiri wote mnafahamu lile jambo. Kutokana na mazingira ya kile kifo lilinitesa sana, liliniachia maumivu makubwa sana. Pamoja na kwamba kweli watumishi walifika wakanifariji na nyinyi pia mkanifariji, lakini bado moyo wangu ulikuwa haujatulia. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni, wakati tumeanza hii semina siku ya tatu kama sikosei, mtumishi akaja hapa akasema kwamba kuna mama amefiwa na mwanae anaitwa John,
Ninaona wengine wamemwita mtoto jina lake John, wamemwita jina lake John.
naomba aje hapa mbele ili niombe naye kwa ajili ya roho ya uchungu. Kweli nikatoka hapa mbele, mtumishi aliomba na mimi muda mrefu sana. Ninamshukuru sana Mungu. Kiukweli nafsi yangu ilikuwa imeinama, lakini namshukuru Mungu kwamba sasa hivi nimepata amani.
Amen.
Sitalia tena kwa ajili ya maumivu, bali nitalia kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Amen. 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 Amen.
Nimelala nikawa naota mtumishi anaomba eneo la nyumba yangu, kutoka chemba ya choo kuja chumbani kwangu nakolala, eneo lile lile anaomba. Anaomba narudi, lakini anaomba kwa kutumia nguvu sana, anaomba kwa uchungu. Eneo alilokuwa ananiombea ni eneo ambalo nimepigana vita sana mpaka nikaingia kwenye maombi ya mnyororo, yale maombi ya usiku wa manane. Kila ikifika saa 7:30 lile eneo nilikuwa nasikia kuna yule mdudu bundi anatua pale juu ya bati, upande ule ule alikuwa anaombea mtumishi, analia. Namshukuru Mungu kwa maombi ya semina ile ya kwanza alisema kwamba tuombee sana Dumila. Alitamka maneno juu ya ardhi ya Dumila.
Kuna upinzani mkubwa sana kwenye viwanja vya mpira, vya michezo. Kuna upinzani mkubwa sana. Na mji huu kuna nguvu za giza nyingi zimeukalia kwenye viwanja vya michezo.
Katika maombi yale basi aligusa mji wangu. Nimeendelea kujiuliza kwa nini, afu kwa nini niliingia kwenye moyo wa uchungu. Ndio maana nimekuja kusimama hapa mbele. Na nimebeba sehemu ya ardhi yangu ili aje aniombee kwa imani, aendelee kunifungulia.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Amen. Amen. Baada ya kuomba na waombaji, hiyo bundi akaondoka, aliwahi kurudi tena?
Kuna muda anachoka.
Anatoka. Na baada ya
Siamki usiku nakuta tena kuna kitu kinakuja, lakini ukiingia kwenye maombi kama kuna kitu kinatembea tena kinadondoka kosi.
Baada ya kuona hayo maono, ninaomba pale, imeshatokea tena hiyo hali au haijatokea?
Hamna, haijatokea tena.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi tena. Amen. Amen. Mungu anaweka ndani yangu ya kwamba kuna mtu ana mtoto mdogo, lakini mtoto mdogo hali yake sio nzuri, anatoa udenda, anatoa mate muda wote mdomoni.
Na semina hii pia Mungu ameifanya, maana alikuwa bado anatoka toka mate mdomoni. Kwa hiyo nashangaa, naona sasa hivi mate hana, yamepungua.
Amen. Amen. Hakutakuwa na ukiwa, hakutakuwa na ukiwa wala upungufu wala huzuni kwenye maisha yako baada ya saa hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah,
Yesu ndani yako, moto wa Yesu ndani yako. Raba sanda.
We bless your name and we worship you, Lord. Lion of Judah, you are holy. Mamurenda wanazoro, Mamuri andina kucha, Mama Babiro enu, Ndakachengetedwa. Mamuna ndawana zoro, Mamuna andina kucha, Mama Babiro enu, Mama Babiro enu, Takachengetedwa. Haidume, Riarabela, haidume, we were Tawuya little Judah.
Kuna mama ambaye amepata shida kwenye kidole chake cha mguu kikubwa, mguu wa kulia. Ni mama amepata shida kwenye kidole chake cha mguu cha kulia, na ninachokiona rohoni ni kama alijikata na jembe hiki kidole cha mguu wa kulia. Najua tumeombea watu asubuhi ambao walijitokeza baada ya kuwa nimesema jambo hili, lakini ndani yangu huyo mtu bado tunamtafuta. Tueleze, nilitangaza kwenye ibada ya kwanza na ya pili, ibada ya tatu nafikiri sikutangaza, lakini mama anasema ana shida kwenye kidole chake gumba, sijui ni gumba nacho kikubwa cha mguu wa kulia.
Ulianza mguu kuuma mpaka hilo kidole kikawa kinauma.
Ulianza
Ulianza kama kuna msumari chini.
kama kuna msumari.
Baada ya ule msumari, huu mguu ukaja ukajiachia.
Uka?
Umejiachia kwenye joint ya
Wapi? Kwenye joint wapi? Chini. Okay.
na mpaka sasa hivi natumia dawa hospitali.
Wa kulia.
Wa kulia.
Ndio. Unatumia dawa. Kwa hiyo mguu umekuwaje? Hauwezi kufanya nini?
Yaani hata leo ndio nimefika ibadani. Nilikuwa siwezi hata kutembea.
Toka lini?
Na mwezi na nusu.
Mwezi na nusu. Ulikuwa unafanya nini ilivyotokea hali?
Sijaanguka wala sijafanya chochote.
Ulikuwa umekaa
Nilikuwa tu nadamka kwenye maombi.
kwenye?
Kwenye maombi nilikuwa nakuja asubuhi.
Unafanya shughuli gani?
Mimi mkulima.
Una biashara au unafanya nini?
Na biashara tu nyumbani pale ndogo ndogo.
Toka hiyo imetokea biashara zako zikoje?
Zipo tunaweza nikapanga mkaa siuzi.
Toka umeumia. Mwanzoni ilikuwa angalau au iko vizuri.
Angalau nilikuwa nauza.
Sasa hivi toka umeumia shida. Kimsingi ndio ninachokiona na kinachotafutwa ni mguu wako. Mguu ni kweli unashtuka kwenye goti na kuna roho ya kutegua mguu kwenye goti. Kuna muda kama unashtuka kama unataka kuteguka. Ni sahihi?
Sawa hivyo.
Kama unataka kuvunjika
Hivyo hivyo ukifanya mnaweza nikaenda mzima mzima chini.
kabisa. Nimeona hiyo kitu. Sasa kimsingi upande wa kulia wa mtu ni upande wa nguvu.
Ndio.
Na kwa hiyo ukiumia mguu wa kulia, maana yake kiroho mambo kadhaa yanatokea.
Amina.
Jambo mojawapo, unapotezewa uwezo wa kufanya shughuli za kiuchumi ulizokuwa unazifanya.
Amina.
Huwezi tena kwenda kwa mwendo, unapunguziwa mwendo kwa sababu kidole gumba kinashika mguu. Kwa hiyo unapunguziwa kasi ya kutembea katika ulimwengu wa roho.
Amina. Amina.
Mambo yako unaanza kuona yanarudi nyuma taratibu taratibu, na usiposhughulikia utashangaa biashara zinakufa, watoto wanaharibika.
Amina.
Kwa hiyo ni ishara ya kwamba umepigwa na nguvu za giza kuzuia maendeleo ambayo yako kwako.
Amina.
Ndio utaona kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo sio Wakristo.
Sio waliookoka tu, wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Mwaka huu Mungu akuongoze na uwe tayari kumsikiliza Roho Mtakatifu katika kila unalolifanya.
Uweponi mwako kuna amani. Napenda nikae nawe Bwana. Uweponi mwako kuna
Mtumishi alipokuja kuniombea, miguu inanyoka kama mbao, haikunji. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema yake tu.
amani.
Hata leo mimi kuniona. Niliumia siku moja, nilikuja kanisani. Mimi wakupewa shirika kwenye kiti.
Napenda nikae nawe.
Nilirudi nyumbani nililia sana. Tayari nimekuwa mbovu mimi kwa kupeleka washirika kwenye kiti nimekaa. Lakini Mungu alikuwa upande wangu.
Amen.
Nadhani na kuna sababu kwangu, na ndio maana nikapata hii.
Nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. To the one on the throne, glory and honor belongs to you. You deserve all the praise. Oh Lord, we worship your holy
Yule mtoto ambaye ana shida ya kutembea, yule mtoto ambaye ana shida ya kutembea na mama yake, naomba waje hapa mbele.
glory and honor belongs to you. You deserve all the praise. Oh Lord, we worship your holy name.
Kuna tofauti unaiona ulivyokuja na sasa?
Wakuabudu
Kuna tofauti unaiona au hauoni tofauti yoyote?
Naona tofauti. Namshukuru Mungu kwa sababu nilivyokuwa natembea nilikuwa siwezi kutembea, natembea huku nashika sehemu au mti.
Unaweza kuongeza sauti kidogo? Sema tena hiyo sentence yako. Nataka
Nimesema hivi, nilikuwa nikitembea nashika fimbo au namshikilia mtu.
mpaka unakuja hapa leo.
Eh,
Lakini sasa hizi unaweza kutembea mwenyewe.
eh,
Ndio, ni Bwana Yesu kwa makofi. Ulikuwa huwezi kabisa kutembea. Lazima ushike mtu au mti
au nimshikilie mtu aliyekuwa karibu yangu.
au mtu aliyekuwa karibu kabisa, hata kama kutoka hapa na pale ulikuwa huwezi.
Nilikuwa ndiyo.
Lakini sasa hizi unajisikiaje?
Sasa hivi naweza.
Sasa hizi unaweza. Mshangilie tena Bwana Yesu.
Wakupewa sifa, wakupewa na utukufu.
Bwana Yesu, mimi Bakari Mashaka, kwa uamuzi wangu mwenyewe nimeamua leo kukufuata wewe, na mimi Bakari namkataa shetani na kazi zake zote, anasa za dunia zote nazikataa na najitenga nazo.
Bwana Yesu, mimi Bakari Mashaka, kwa uamuzi wangu nimeamua leo kukufuata wewe, na mimi Bakari namkataa shetani na kazi zake zote, ana za dunia zote nazikataa, najitenga nazo.
Sema kuanzia sasa, kuanzia sasa ninakataa kila kitu kinachonifungamanisha na shetani na nguvu za giza.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa nakataa kila kitu kinachonifananisha na shetani.
The one on glory and honor, glory and honor
Na mtu amekuhubiria, ni wewe mwenyewe umesikia tunaomba, nini kimetokea?
Ni mimi mwenyewe tu binafsi.
Wewe mwenyewe. Unaishi wapi?
Naam.
Unaishi wapi?
Hapa pa Dumila.
Dumila sehemu gani? Mbali na hapa au karibu na hapa?
Hapo msikiti wa Matongolo.
Msitu?
Msikiti wa Matongolo.
Msikiti wa Matongoro ndio wapi? Tulikoenda shule kwenye viwanja, kuna upinzani mkubwa sana kwenye viwanja vya mpira, vya michezo. Kuna upinzani mkubwa sana. Na mji huu kuna nguvu za giza nyingi zimeukalia kwenye viwanja vya michezo, kwenye viwanja vya michezo. Mshangilieni Bwana Yesu waombaji wa viwanjani. Haya ni matokeo ya yale maombi ya viwanjani.
Sana mashetani yananisumbua.
Mashetani yanakusumbua, ukaenda kwa mganga.
Naam.
Eh?
Ndio.
Sema tu kwa uhakika hapo wote hawa wako kwa msaada wako.
Ndio.
Okay, mganga akafanya nini? Umepewa nini kwa mganga?
Kila nikienda mambo ananiambia tofauti tofauti, kwa hiyo
Walichokupa, wamekupa hilizi, wamekupa na vibuyu, wamekupa dawa ya kuoga, wamekupa nini?
ni dawa za kuoga.
Wonderful, merciful Savior, precious Redeemer and friend. Who would have thought
Yule binti yangu Irene, sijui yupo. Naomba yule binti Irene njoo tafadhali.
the souls of men?
Bibi yake yuko wapi? Bibi yake yupo.
You rescue the souls of men.
Binti Irene, unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Amen. Toka jana hali yako ya kutembea ikoje kabla na baada ya maombi? Baada ya maombi unajisikiaje? Hali yako ikoje?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Amen. Shangilie Bwana Yesu tena kwa ajili ya makofi. Wangapi wanamfahamu huyu binti na walimuona akija na shida yake ya kutembea? Wangapi wanamfahamu jinsi alivyokuwa anatembea kabla ya maombi? Wachache, mikono michache nafahamu. Mimi nimemuona mara kadhaa na jana tumefanya naye maombi na alikuwa anashuhudia jinsi ambavyo alikuwa hawezi kutembea mpaka amshike mtu au ashike mti. Hiyo namshukuru Mungu kwa hatua kubwa amepiga. Tutaendelea kumwombea. Namwamini Mungu kabla ya Jumapili kutoka hapa, namwamini Mungu kwa amefanya uponyaji kamilifu ndani yake. Amen. Mama, Mungu akubariki sana. Tunaendelea kuwaombea. Ninaamini una jambo la kusema? Hapana. Hata usemi asante. Nashukuru. Sema hata hilo, waambie.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu binti yangu amepona na mimi pia nimekuwa mzima.
Hopelessly lost away. Oh, so you are the one. You are the one. You give the healing. Our hearts always hunger for.
Kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu.
Yule mtoto ambaye ana shida ya kutembea, yule mtoto ambaye ana shida ya kutembea na mama yake, naomba waje hapa mbele.
No belongs to you. You deserve all the praise. Oh Lord, we worship your holy name.
Kuna tofauti unaiona ulivyokuja na sasa, kuna tofauti unaiona au hauoni tofauti yoyote?
To the one
Naona tofauti. Namshukuru Mungu kwa sababu nilivyokuwa natembea nilikuwa siwezi kutembea, natembea huku nashika sehemu au mti.
Unaweza kuongeza sauti kidogo? Sema tena hiyo sentence yako. Nataka
Nimesema hivi, nilikuwa nikitembea nashika fimbo au namshikilia mtu.
mpaka unakuja hapa leo. Lakini sasa hizi unaweza kutembea mwenyewe. Shangilieni Bwana Yesu kwa makofi. Ulikuwa huwezi kabisa kutembea. Lazima ushike mtu au mti
Au nimshikilie mtu aliyekuwa karibu yangu.
au mtu aliyekuwa karibu kabisa, hata kama kutoka hapa na pale ulikuwa huwezi.
Nilikuwa ndio.
Lakini sasa hizi unajisikiaje?
Sasa hivi naweza.
Sasa hizi unaweza. Mshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi.